Karibu Aje -FARMS, mashamba yanayotembea, na hii leo tumetembea mpaka kufika katika shamba ambalo tumekuletea mfululizo wa vipindi tangu mwezi wa 5 mwaka 2024 katika mwendelezo wa vipindi vyetu ambavyo vimetoka hapa shambani katika shamba la nyanya la ekari moja hapa wilayani Chato mkoani Geita. Nimekuelezea mfululizo wa masuala mbalimbali ya kuzingatia kuanzia kupanda, kuandaa miche na mambo kadha kadha, dawa za kutumia shambani, wadudu wa kuogopwa hapa shambani wakati unaendesha kilimo cha nyanya. Mambo mengi sana tumeyazungumza yale ya kufanya, lakini kuna masuala ya kuepuka. Nikwambie, katika safari zetu mikoani nimewahi kukutana na wakulima zaidi ya 100, lakini katika wakulima hao 100 ni 10 tu ambao walifanya kilimo cha nyanya kwa mafanikio. Kwa sababu gani? Kuna mambo matano waliyafanya na hayatakiwi kufanywa kabisa wakati unaendesha mradi wako wa kilimo cha nyanya. Hayo mambo matano ni yapi? Hapa nitakuletea hayo mambo matano ambayo unatakiwa kuepuka kama ukoma wakati unaendesha mradi wako wa kilimo cha nyanya. Na nami mpaka mwisho ili uweze kujifunza masuala haya matano ambayo inabidi uyaepuke kama ukoma wakati unaendesha mradi wako wa kilimo cha nyanya. Hii ni Aje -FARMS, mashamba yanayotembea. Hakikisha una subscribe, una like na una share video hii kama ndo kwanza unatazama video hizi kutoka Aje -FARMS, mashamba yanayotembea.
Kuwa mkulima sio tabu tena. Changamoto za mazao au mifugo sasa kwisha habari yake. Aje -FARMS wamekuja na suluhisho la kudumu na sasa wanakuletea vitabu mbalimbali vya mazao na mifugo.
Mazao na mifugo.
Kama una changamoto za kilimo, vitabu hivi ndio suluhisho lako. Kukufikia ni rahisi. Unaweza kuvipata kwa njia ya WhatsApp au kutumiwa popote nchini na hata nje ya nchi. Cha kufanya, wasiliana na Aje -FARMS leo kwa 0757757968. Bei za vitabu hivi ni ndogo sawa na bure. Nunua leo kitabu chako, uunganishwe kwenye kundi la WhatsApp la zao husika.
Hatujamaliza.
Kama wewe ni mkulima, una mazao na hujui wapi utapata soko zuri la kukupa faida, wala usijali. Kama wewe ni mnunuzi wa mazao na hujui ni wapi utapata mzigo, nawe pia usikonde. Hapa kuna mkulima na pale kuna mnunuzi. Ni nani wa kuwakutanisha moja kwa moja? Ni Aje -FARMS. Si hivyo tu, kupitia mtandao wa Aje -FARMS unaweza kujua bei za zao lolote lile nchini. Cha kufanya ni wewe kuwasiliana nao kupitia WhatsApp au piga simu. Wafuate kule Instagram, Facebook na YouTube kwa jina la Aje -FARMS. Wote mnakaribishwa.
Hayo ni mambo matano ambayo itabidi uyazingatie itabidi uyaepuke. Kuna mambo ambayo inabidi kuzingatia. Tayari tumeshakuletea vipindi vyake katika vipindi vilivyopita na tumeshakufundisha namna ya kuhakikisha kwamba unayafuata. Lakini haya mambo matano ni ya kuepuka unapoendesha kilimo cha nyanya. Cha kwanza nakukumbusha, ilikuwa lazima uwe na uepuke kufanya kilimo cha nyanya bila maarifa. Maarifa sahihi, na maarifa sahihi yanatoka kwenye vitabu, kushiriki masomo ya shamba darasa mitandaoni, lakini pia tunaweza kufika shambani kwako kufanya mafunzo moja kwa moja, na pia unaweza kupata mtaalam mashamba na bwana shamba kufika shambani kwako. Hilo la kwanza. La pili, kwa kukumbushia pia tumezungumzia kuepuka kulima tu holela holela kila mahali. Si kila eneo linaweza kukubali kilimo cha nyanya. Angalia, study eneo lako vizuri kuhakikisha kwamba jua historia ya eneo lile na tambua mambo ya msingi na miundombinu muhimu ya kuhakikisha kwamba itakupa matokeo mazuri, matokeo chanya katika kilimo cha nyanya. Jambo la tatu, tumezungumzia habari ya mtaji. Mtaji ni wa muhimu sana, kwamba usilime kilimo cha nyanya kwa hela ya kudunduliza. Utakuja kuzika pesa walai. Utafika katikati ya mradi, alafu utaendesha siku ya siku ambayo inatakiwa dawa ya ukungu, wewe huna pesa mfukoni. Hapo kesho yake nakwambia shamba lote utakuta limekufa. Unaona jambo la msingi. Kwa hiyo katika watu 100 ambao tumekutana nao, watu 10 tu ndio walifaulu katika mitihani hii. Jambo la nne ambalo tumezungumzia ilikuwa ni kuhusiana na study masoko au kalenda yako ya kilimo. Kalenda ni ya msingi sana. Unaona kalenda, jua nipande wakati gani ili nipige pesa nzuri, na nipande wakati gani kuepuka kushambuliwa na magonjwa mengi. Na jambo la tano la mwisho la kuepuka ni kuhusiana na masuala mazima ya kutokuwa mtu na lazima uepuke uvivu. Epuka uvivu namba 5, au mambo ya kuagiza kitu ambacho unaweka nacho. Hakikisha kwamba unakagua shamba kwa wakati na uweza kudhibiti magonjwa yote kwa wakati. Ukihakikisha kwamba unaepuka haya mambo matano, pesa itakuwa mfukoni mwako, na hapo ndo utasema nyanya ninyanyue.
Hapa ni Aje Farms, mashamba yanayotembea, na nilikuletea kipindi hiki naitwa Dr. Ibrahim Dashiru. Nyuma ya kamera akiwepo Bwana Juma, mkandamizaji mwenyewe. Unaona, mtoto wa mjini ambaye tumewezesha kuhakikisha kwamba tunakuletea vipindi hivi kutoka mashambani. Tangu mwezi wa 5 hatujalala, na sisi wenyewe tulikaa macho mpaka shamba hili linaelekea kwenye mwisho, ukingo wa mavuno. Almost wiki ijayo ama wiki mbili zijazo itakuwa mavuno hapa yanakwisha. Unaona? Karibu sana Aje Farms, mashamba yanayotembea, na kama ndo mara kwanza unatazama vipindi vyetu, hakikisha una subscribe, una like na share video hii ili kuendelea kujifunza kutoka mashambani kwetu. Ndugu mtazamaji, unaona tukiwa tunahitimisha kipindi chetu hapa shambani, nyuma ya pazia, sio kwamba ukiona vyaelea vimeundwa. Unaona, ukiona vyaelea vimeundwa, nyuma ya pazia yuko huyu bwana ambaye yeye mwenyewe atajitambulisha hapa, lakini ndio bwana shamba, ndio mhusika mkuu nyuma ya pazia. Of course hajafanya kazi peke yake, tutaongea pia na baadhi ya staff, wanafamilia, wana ndugu, jamii ambayo imefanya kazi hapa. Na hii ni nyanya ambayo imevunwa hapa. Kumbuka mavuno yameanza. Na huyu bwana mdogo naye tulikuwa naye. Hatujaona. Huyu hapa ndiye atakuwa bwana shamba wa baadaye. Kwa sababu bwana shamba sio la kusoma darasani. Kuchora nyanya kwenye kitabu. Bwana shamba ni yule ambaye amefanya kilimo cha nyanya kuanzia mdogo. Huyu bwana mdogo tunamtabiria kwamba atakuwa bwana shamba. Bwana shamba mtukutu. Sasa hii ni nyanya ambayo tumeivuna hapa na kupa ushuhuda kwamba hata nikidunga chini hapa unaona naibonyeza na haipasuki. Mara ya pili tena haipasuki. Ina maana hii ni nyanya ni quality imeiva. Unaona, hii ni nyanya aina safari iliyoiva yenyewe shambani, kwa sababu ukipata vigezo vizuri vya utunzaji wa shamba nyuma ya pazia, mwisho wa siku ukafata kila kalenda inayotakiwa, kila jambo linalotakiwa, ukapuliza dawa kwa wakati, ukafanya kila kitu kwa wakati. Ni Usukumani, unaona, ni kanda ya Ziwa. Hapa ni wilayani Chato, ndipo alipozaliwa alikuwa rais wa awamu ya 5 hayati John Pombe Magufuli, mtu wa hapa kazi tu, na hapa kweli tunachapa kazi. Na nilifurahi sana kwa huku, kwa mila ya huku kitembea, sijui kama ina nani, iko na nini, samahani kidogo.
Kadi.
Nani ni imewaka?
Inaweza
Naka, naweza kuwasha hapa, samahani, nisaidie kuwasha hapo kidogo. Unaona bwana.
Room 1 is best quality speaker.
Kwa hiyo sisi kilimo, umeona kilimo sisi
Asante. Mimi kwa jina naitwa Samuel Kayungiro.
okay.
Yalikwamiye kifaru liwonde lya mpanda ya mroboka.
Unaona? Wewe unaweza kucheza kidogo.
Nalizukila haduhu mwana Samuel mwana Kayungiro.
Hiyo ni
Halingi kulo mwana Rukega. Uteleza.
kwa hiyo unaona
Ekuminga kipyaba.
Huyo ndo Haji Fama akiwa na mtaalamu wake.
hapa Usukumani, hiyo ni nyimbo ya Kisukuma hiyo, na imepigwa na nani hiyo?
Hiyo imepigwa na jamaa mmoja wa Runzewe huku.
Kwa hiyo hiyo ni nyimbo ya Kisukuma. Tunafanya kazi shambani na tuna enjoy. Inapigwa nyimbo ya Kisukuma asubuhi, na wakati mwingine ukija Usukumani wakati watu wanalima na nyimbo inapigwa. Watu wanafanya kazi masaa mengi, hatuchoki na tunafurahia kazi tunaofanya. Hii ni Aje Farms, mashamba na utembea, nikiwa na Mr. Masumbuko, bwana shamba. Mimi naitwa Dr. Ibrahim Dashiru na nyuma ya kamera yuko Juma. Na hakika tunakuwa kutoka shamba hili kwa sababu hiki ndio kipindi cha mwisho kutoka shamba hili tangu mwezi wa 5 tukifanya mfululizo wa vipindi vingi, na naamini umeweza kuvitazama vipindi hivyo na umeenjoy. Bye.